Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi katika Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Sijui wiki inaendelea vipi, maana leo ni Alhamisi na wiki ndio inakamilika. Kwa hivyo basi naamini kwamba umejipanga kwa ajili ya weekend. Lakini kabla hapo nikatembea tembea hapa kule katika zile pita pita za kwangu na nikapata mengi. Kuna jambo ambalo of course nitakuwa naanzia eneo moja ambapo basi kalinuka, lakini kabla pale basi nikukumbushe, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Na moja kwa moja basi niruhusu baada ya wewe kusubscribe, niruhusu moja kwa moja basi nienende katika maeneo ambayo niliweza kufika ili basi nikujuze yale ambayo yaliweza kutokea. Naam, nianzie katika eneo la Isinya kule Kajiado. Naam, Isinya kule Kajiado. Kuna kisanga kimoja kilitokea kule ambapo mke mmoja kutoka hapa alilazimishwa kurudi kwao kutokana na tabia yake ya kumchapa mumewe kila mara. Naam, duru zinasema kwamba majirani waliamua kuingilia kati na kumfukuza mwanadada huyo ili kumwokoa jamaa ambaye hana wazazi. Tabia ya kipusa huyo ilianza majuzi alipoanza kuzozana na mmewe, na alianza kwa kumrushia cheche za matusi, na jamaa alipozusha alichapwa kama ngoma. Yaani najiuliza, huyu mwanaume, unajua wanaume wanakuwa na misuli. Sasa anachapwa tu kama hata hawezi toroka. Anachapwa kama ngoma hivi, kwani yeye ni ngoma? Mpaka inabidi majirani waingilie kati ndio kumuokoa huyu mwanaume, maana amechapwa. Yaani wanamhurumia. Hata mimi nimemhurumia. Hata mimi nimemhurumia. Anachapa kama ngoma. Alafu akaendelea kuchapa mpaka wakaona huyu mwanamke ataua huyu jamaa. Wakaenda kumwambia fanya hivi, funga virago vya kwako, enda. Majirani, tungekuwa na ujirani kama huo, hakuna watu wangeuana uana ovyo ovyo. Haya, ukitoka kule basi ukitafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Likoni kule Pwani. Watu wa Pwani mpo? Likoni, mwanadada mmoja wa hapa alimshtaki mumewe kwa wazazi wake akilalamika kuwa anafanya kazi akiwa nyumbani na kumnyima raha. Yaani huyu ni mwanaume mpaka anaenda, unajua ikifika mahali penye mama anashtaki mzee kwa wazazi, hii ni hatari. Kisa na maana ni hii. Huyu ni mzee ambaye anaenda, ako so busy, anafanya kazi, ndio anafanya, ako na biashara huko, ako na masaida haso na kadhalika. Anaenda, anatoka asubuhi mapema, anaenda kazini. Anarudi very late. Hata akirudi ako kwa laptop, akafanya kwa simu, nini. Sasa mama hana muda na mume wake. Na mke, mama hana muda na mume wake. Swali najiuliza, kama kabisa unajua huna muda na mke, mbona unaoa? Si ungekaa single? Kwa sababu uko busy. Unaoa mke alafu ndio unamwacha tu hapo ana hang kwa baridi, wewe uko hapo uko busy. Wacha za ovyo bana. Kama ulioa, shughulika kama mume, kama mwanamume. Wacha za ovyo. Unakaa kule mama mpaka anaanza kulalamika, mpaka anaenda kwa wazazi. Hapana. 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 Au sio? Naam, ukitafakari haya ya kule eneo la Isinya wapi? Kule Likoni Mombasa, nikavuka mpaka eneo la Tata kule Kapenguria. Kapenguria kuna mzee mmoja wa hapa ametangaza kugura kanisa analoshiriki akidai askofu alimwaibisha mbele ya watu. Habari zinasema kuwa masaibu ya mzee huyo yalianza wakati wa sadaka maalum ambapo basi kila mshirika alihitajika kutoa angaa shilingi 1000. Lakini basi waumini walipokuwa wakipeleka sadaka zao kwa karani wa kanisa, mzee huyo alisalia kwenye kiti chake, jambo ambalo halikumfurahisha mchungaji wake wa kiroho. Hapo ndipo askofu huyo aliposimama na kuanza kumkejeli akimlaumu kwa kuwa mzigo kwa kanisa. Hey, lakini sasa askofu akisema wewe umekuwa mzigo kwa kanisa, watu iliyo unafanyaje? Naam, kwa hivyo ilibidi akasema hii kanisa sikuji tena, nahama hii kanisa, askofu ameniaibisha mbele ya church. Swali, siwe kweli, si mlikuwa mmeagree kila mtu atoe? Kama haipo, na pia pastor lazima muaibishe tu kwa sababu hajatoa, maybe hajapata. Lakini kwa upande mwingine, mtu mmoja alisema hivi, napomalizia pale, kwamba wakati mwingi unaweza ukaibishwa kanisani ukasema nahama, nahama, kama vile huyu anahama kanisa. Kule kwingine sijui kama atapatana na watu wa aina gani. Lakini kazini, ukiaibishwa kazini, una resign. Haya, achia hapo. Haya, nikivuka basi nikatoka eneo la Kapenguria kule nikavuka mpaka Kapsabet kule Nandi. Kapsabet Nandi kuna polo mmoja wa hapa alishangaza jamaa zake alipokiri kuwa mkewe alimpa masharti asile kwa wazazi wala kwa nduguze, bali ajipikie chakula Peke yake na ale peke yake. Yaani kwa nini basi mke alimwambia hivyo? Naam, kipusa huyo alifunga safari ya wiki 2 kwa shughuli zake na kumwacha jamaa huyo nyumbani, na jombi huyo alianza kujipikia kwake, na jamaa zake wakataka asipike, wanamwambia si ukuje tule na wewe na kadhalika. Akamwambia hapana, my wife aliniambia nisikule kwenu, nisikule kwa jamaa zangu, nikule tu kwangu, nipike nikule. Najiuliza, mke wake alikata. Unajua wakati mwingine mke akitoka anafurahia ukiwa na marafiki, angalau mbaki mkule pamoja. Sasa anakataa asile kwa marafiki na familia. Kwa nini apike peke yake ale? Kwa nini awe na upweke ama ana nia gani? Unafikiri nia yake ni ipi? Tafakari zaidi. Na nikimalizia basi mwisho nikamalizia eneo la Kilifi mjini. Kilifi mjini, jombi mmoja wa hapa mjini hakuamini mkewe alipomwambia kwamba umuhimu wake kwake umeisha na kwamba alikuwa amepata mwanaume mwingine wa kumpa raha. Anamwambia tu, alisema hivi, sikiza kwa makini. Ati hakuna haja ya kujifanya katika maisha. Kwangu umeisha ladha na nimesonga mbele na maisha yangu. Sasa wewe ni sehemu ya historia yangu. Nimepata mtu wa kunichangamsha, nawe tafuta wako pia. Yaani mke wa mtu anamwambia tu, yani anaambia mume wake, mmeishi pamoja, mmekaa vizuri, alafu mke anafika tu pale pasipo kublink, anakwambia wewe nimepata mwingine, sasa wewe fanya hivi, tafuta mtu mwingine wa kuchangamsha. Wewe kwangu tu najua tulikuwa na wewe, sasa hiyo ni historia, ni past tense, so sina uhusiano mwingine na wewe, jipange. Surely hivyo ndio divorce inafanyika, eh? Hivyo ndio sasa ndoa zinavunjika. Ai, yani unasahaulika hivyo. Ai. Mungu kumbuka walio wako. Haya, mimi hapa ni Vida Mwalimu ukipenda Victor Mado Mandala, nakwambia ulimwengu na mambo. Tunasema hivi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ni kwenye Pita Pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Bye bye.